Yuhali gani mwanafamilia wa channel tupendwa hii hapa ya Bizoza Media? Kama ndo mara kwa kwanza, basi nikusihi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Bwana, tumeweza kuona bibie Niffer jinsi gani ambavyo alivyoweza kuumizwa na hichi ambacho kinachoendelea, na kwa upande wake tumeweza kuona amefunguka mambo mengi na akisema kwamba nahitaji kuweza kupata msamaha wenu, nimejifunza vitu vingi kwa hichi kitu ambacho kilichoweza kutokea, hivyo nahitaji kuweza kuomba muweze kuniachia, kwani mimi mama yangu mzazi amekuwa akinitegemea katika kila hatua ya maisha yake. Wakati huu nipo huku hata sijui mama yangu anaishije na wala sijui mama yangu anakula nini. Najua nimewakosea, lakini nahitaji kuweza kupata msamaha wenu, kwani msamaha wenu ndio kitu muhimu katika maisha yangu, na ninaamini kila kitu kinatokea kwa sababu, hivyo sina budi kuweza kuomba msamaha kwa hichi ambacho kinachoendelea, kwani na mimi binafsi nimejifunza kutokana na makosa ambayo niliyoweza kuyafanya, na ninaamini kwamba kila kitu kinakuja kwa sababu. Hivyo na waombeni ndugu zangu muweze kunisamehe kwa hichi ambacho kilichoweza kutokea, kwani mimi ni binadamu na pia nina mapungufu yangu. Najua nimevunja sheria, lakini sina budi kuweza kuomba msamaha kwa kila kitu ambacho kilichoweza kutokea, kwani mimi ni mtu ambaye sijakamilika na natamani kuweza kuona napata amani ya moyo wangu, na pia binafsi naumia sana kuweza kuona maisha yangu yakibadilika kadri siku zinavyozidi kwenda, na mimi binafsi natamani kuweza kuona maisha yangu kuwa na uhuru mkubwa. Sasa leo hii naona kabisa napitia katika changamoto ambazo sijawahi hata siku moja kuweza kuvifikiria kama ningeweza kuzipitia, lakini sina namna kwa sababu yameshaweza kutokea, hivyo yanibidi niweze kukubaliana na hali iliyopo. Lakini naumia sana, kwani mimi ni moja kati ya watu ambao nimepitia matatizo makubwa na sitamani kuweza kuona maisha yangu yanaingia katika mjadala mkubwa pasipo ya mimi kuweza kutambua thamani yangu, na mimi binafsi natamani kuweza kuona maisha yangu yakibadilika. Jamani, hebu ifike kipindi mniombee, nimeshachoshwa na hizi drama ambazo zinazoendelea kwa kipindi hichi. Tumeweza kuona watu wengi wameweza kuruhusiwa, lakini wengi wao 18 walirejeshwa rumande na watu 198 wakiwa wameachiwa huru. Sasa hili limeleta mjadala mkubwa na wengi wao wakasema kwamba huenda bibi Niffer kuna kitu kikubwa zaidi ambacho alichoweza kukifanya, na ndio maana serikali inaamua kuweka sawa hili ili kuweza kufanikisha lengo lao na kuweza kufanya mambo yakawe sawa. Na pia serikali sio ya kijinga, wanajua ni kitu gani ambacho wanachokifanya, hivyo hatupaswa kuweza kuwa makini kuweza kuhakikisha kila kitu kinakwenda kuwa sawa, kwa sababu sisi binafsi hatupendi haya yote ambayo yanayotokea, kwani tumekuwa na huzuni kubwa na tunatamani kuweza kuona maisha yetu yakibadilika kadri siku zinavyozidi kwenda. Bwana, mambo ni mengi sana kuhusiana na hili sakata zima, lakini mimi nataka nikukumbushe kitu kimoja. Kama ndo mara kwa kwanza, basi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Kwa upande wangu sina la ziada, wacha nikutakia siku njema na kazi njema. Tukutane next time. Bye bye.